Nikukaribishe Love Life Academy. Leo nataka tujifunze jambo hili. Usipojua haya manne, hofu ya kupata mpenzi sahihi itakuandama kila siku na bila kukoma. Wengi leo wapo kwenye presha, wapo kwenye kisukari na wanaishi maisha bila future yoyote juu ya hatima ya mahusiano. Sasa usipojua haya manne, kupata mtu sahihi kwenye maisha yako kutakuwa ni kugumu na hofu itakuandama. Cha kwanza, hujui kujipendezesha. Leo wadada wengi wanahisi kujipendezesha ni kuvaa vimini, ni kujichubua na kukosa kutengeneza thamani asilia kwenye maisha yao. Kumbuka, hilo ni jambo likumbuke. Cha pili ni kujithamini. Leo wengi wanajiachia na kulilia lilia na kuhangaikia vitu ambavyo viliwaacha vikawaumiza. Wengi leo wapo kwenye soul tie na ex zao. Leo amua kujitoa ili uanze kuthamini maisha yako na kujua muda wote, saa yoyote, dakika yote unaweza kupata kitu sahihi. Tatu, kula vizuri na kutumia vipodozi vikali. Kula vizuri na kutumia vipodozi vikali, acha haraka, na kujichubua, acha haraka. Leo wengi ukiona miili yao au ngozi zao zimeunguzwa na vipodozi, ukiona sura zao ni kama wabibi, wanahisi vipodozi vinawapendezesha, kumbe vinazidi kuchosha ngozi zao, melanin inaondoka, mambo ya thamani yanaondoka. Sasa usikubali kuendelea kuwa mtu wa hivyo, anza kutengeneza thamani ya maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni cha nne ni umeshindwa kumtanguliza Mungu. Ukimtanguliza Mungu kwenye maisha yako, unafungulia milango ya kupata kila ambacho uliandaliwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Na katika kuandaliwa hilo, si yule tu uliyezoeana naye kwamba huenda ndo sahihi. Leo kuna watu wamejifungamanisha na wapenzi matapeli wakihisi hao ndo sahihi, na wakija wengine wanawatolea nje wakihisi huenda si watu sahihi. Si kile ulichokizoea ndo sahihi, si kile ulichonacho unahisi ndo sahihi, si kile ambacho kimekuja na kuondoka ukahisi ndo sahihi. Hapana. Unapotoka kwenye comfort zone, unapotoka kwenye mazingira yako ya kujidai au yale uliyoyazoea na ukatoka nje, ukatoka kujifungia ufahamu wako kwa vitu fulani fulani ambavyo vinakuumiza, ukatoka nje, ndipo unaweza kuona kile ulichoandaliwa na cha thamani kwenye maisha yako. Nawapenda. Thank you for watching.